Wale ndugu zangu kama nilivyokuambia, na hawa ni wawakilishi tu, kama tulivyozungumza na maelekezo yote ulionipa nimezingatia. Sadaka zetu ni hizi hapa, tumejitahidi kununua kadiri ya idadi ya wagonjwa waliondokeza. Basi tulikuwa utaratibu wetu sisi ni kugawana hivi vitu alafu tuongoze twende kwa wagonjwa. Tulitamani tuanzie kwa watoto pelekea mpaka kwa wazee, lakini tutaheshimu na kufuata utaratibu ambao tutatuongoza.
Dani, umeletewa zawadi eh? Marafiki hawa wote wamekuja kukusalimia wewe. Zawadi zako hizi.
Mama Mchungaji upo?
Nipo.
Nimekuja kutembelea tena leo.
Karibuni.
Asante.
Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema, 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 neema imefunuliwa. Neema, neema, neema imefunuliwa. Neema kwetu sisi, neema imefunuliwa. Neema kumbo vijana, neema imefunuliwa. Neema, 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 neema imefunuliwa. Neema, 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 neema imefunuliwa.
Sisi ni wakazi wa hapa Hai, lakini tulichangishana kwa kuna watu ambao wamechanga pia sio wakazi wa Hai, watu wa mbali kupitia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wameshiriki na sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunahimizana michango, wameshiriki watu wengi kijamii na wanasiasa pia wameshiriki. Mheshimiwa diwani mwanasiasa, lakini huyu ni kiongozi wa CCM mwanasiasa, lakini tuna kiongozi wa Chadema hapa, kiongozi wa Chadema, lakini kuna sisi wanajamii pia kwa ujumla wote, Radio Boma na wengineo. Tulifanikiwa kupata milioni 1 na point chache. Kwa hiyo tumesema tutanunua mahitaji kutokana na mwongozo atakaotupa matroni kwamba haya ndio mahitaji.
Ninapenda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, kuwashukuru wote, Mheshimiwa Diwani, waheshimiwa viongozi kutoka vyama vingine na umoja mliofika kwa ajili ya kutoa zawadi kwa wagonjwa. Kwa kweli tumefarijika sana na tumeona ni nafasi ya pekee kwa wagonjwa wetu, maana wale waliokaa muda mrefu wamefarijika kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu wengine hawana ndugu wa kuwatembelea. Kwa hiyo nyie mlivyoweza kufika, mmefika, mmechukua ile nafasi ya ndugu. Leo wamejisikia kufarijika kwa namna ya pekee. Kwa hiyo niombe kwa leo isiwe ni mwisho, bali iwe ni mwanzo wa nyie kufika mara nyingi zaidi, hata pasipokuwa na kitu kikubwa kama mlichotoa leo, basi kufika kwenu tu hata kwa neno la faraja pia inakuwa ni faraja kubwa kwa wagonjwa wetu. Asanteni sana na karibuni sana.
Amina. Basi mimi nikushukuru sana kwa mapokezi mazuri, Kwa mwongozo mzuri tangu siku ya kwanza nimefika kukujuza. Lakini pia niwashukuru watu wote ambao wameungana na sisi. Lakini tunafahamu siku zote protocol ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo kuna shukrani maalum. Nitoe shukrani ya kwanza maalum kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha sisi na wale ambao wameshindwa kufika kuweza kukubali mioyo yetu kukubali swala hili. Shukrani za kwanza kwa Mwenyezi Mungu. Shukrani za pili kwa wajumbe wote ambao wamekubali kushiriki na sisi. Tukianza kiserikali, nimshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Dasi. Lakini tukirudi katika nyanja nyingine, nimshukuru Mheshimiwa Mbunge Saashisha Mafuwe, naye ameshiriki na sisi bega kwa bega zoezi hili. Lakini pia nikirudi kwenye ngazi ya serikali, nimshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Bomang'ombe, Mheshimiwa Evody Njau, yeye ameshiriki kutuchangia, lakini pia amefika kabisa. Lakini nikirudi kwenye nyanja ya kisiasa moja kwa moja kwa wanasiasa, basi nishukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi, niliwasiliana na katibu, pia jukwaa la vijana nao wamenipa ushirikiano mkubwa sana, michango na kunitia moyo. Lakini pia uongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niliwasiliana na mwenyekiti wa wilaya ya Hai hapa, na pia uongozi wa vijana wamenipa ushirikiano mkubwa wa kifedha na kunitia moyo. Lakini pia kwa wadau wa maendeleo nimshukuru sana Shabani Mwanga, naye amenipa mchango wa fedha pamoja na kunitia moyo, pamoja na wajumbe mbalimbali ambao nikiwataja sitawamaliza, ambao kwa namna moja au nyingine wamenipa ushirikiano mkubwa sana kwenye michango. Nishukuru media, nishukuru kipekee sana Radio Boma Hai FM imepigana kweli kweli kuhamasisha, Banana FM imepigana sana kuhamasisha, Kerima Story amepigana sana kuhamasisha, lakini Manasa Studio ndio alikuwa anaandaa cover zote nilizokuwa naziposti kwenye mitandao ya kijamii, namshukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa Tony Media kwa ajili ya coverage ya zoezi zima hili ambalo tumeliratibu. Basi kwa vile tuko hapa, naomba nitoe nafasi ya upendeleo kwa Mheshimiwa Diwani aweze kutoa neno kwa ajili ya jamii yetu, lakini pia kiongozi wa Chama cha Mapinduzi na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pia naweze kutoa neno kwa rai, maana hili sio swala la kisiasa, ni swala la kijamii, na inapendeza kweli kuona kwamba wote tumeungana pasipo kutenganishwa na itikadi zetu. Kwa hiyo ni jambo la baraka. Basi naomba niwakaribishe wakubwa zangu hawa waweze kusema neno. Asante.
Mimi niwashukuruni wote mlioshiriki zoezi hili kwa siku ya leo. Niwashukuru wahudumu wanaofanya shughuli ya uuguzi hapa kwa niaba yetu. Wagonjwa hawa tungekuwa nao nyumbani, lakini wamekuwa hapa hospitalini na wakihudumiwa kama nyumbani. Wauguzi niwapongeze sana na niwashukuru kwa kuendelea kutupokea, na nyie wote ambao tumeshiriki zoezi hili, basi muendelee kuhamasisha, isiwe mwanzo, iwe ni kitu ambacho ni endelevu, kwa sababu wagonjwa hapa ni endelevu. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana na Mungu wa mbinguni awabariki.
Amina.
Binafsi ninapenda sana kumshukuru Mungu ambaye ametupa siku hii. Ni siku iliyo nzuri, ni siku ambayo tumetimiza agizo la Mungu. Kwanza tumpende yeye, na kama tukishampenda yeye tuwapende wenzetu kama nafsi zetu. Kitendo hiki ambacho tumeunganishwa na kijana wetu Willehard, MC Willehard, ni kitendo cha heshima kubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya maono yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye aliposikia sauti hii au wito huu amehakikisha kwamba ametekeleza lile ambalo linatakiwa, na tukawezeshwa leo kufika hapa na kutia faraja kwa wale walioko mbele yetu. Nataka niwaambie ndugu zangu, haya yote tumefanya kwa niaba ya jamii ya wilaya Hai na sehemu ya nchi nzima, kwamba tutekeleze yale ambayo Mungu anapenda na faraja yale hata yale alikuwa anatubariki na kusema mbarikiwe. Nataka nikwambie kwamba hatutatoka bure wala hatutabaki bure. Tutaona mabadiliko mengi katika jamii yetu kwa sababu ya tendo hili la huruma ambalo tumekubali kulifanya kwa nguvu ile kila mmoja aliwezesha. Nalo la kuweka mbele yenu ndugu zangu, kama walivyosema wauguzi wetu ambao ndio wanashughulika sana na ambao pia napaswa kuwashukuru, ni kwamba tusichoke kwenda kufanya kazi hii, kwa sababu wahitaji wako kila siku, na tunachotakiwa ni kwamba tuhakikishe tunatekeleza lile, kwa sababu hata yale tunayopewa ni Mungu anatupa ili wengine nao wapate faraja ndani yake. Najua kwamba kila mmoja angependa kuwa na vyote, lakini kama havifai wengine, hivyo amembariki Mungu. Mungu anabarikiwa na vile ambavyo tunapotoa, tunapoonyesha hisani mbele ya wengine na tunapotulia mbele ya kusaidia. Lakini ambalo linifurahisha ni kuonyesha jinsi Hai ambayo tunakomaa, kwamba tunaweza kukaa kwa umoja bila kuhesabu lolote lile. Dhana ambayo watu wengi watafikiri, watasema imewezekanaje?
Lakini kwa kweli kwetu Hai tunataka tuambie watu wote mahali popote walipo ulimwenguni kwamba sisi Hai ni wamoja na tunaloangalia ni mtu, hatuangalii chochote kingine. Mungu awabariki sana ninyi wote mliofika. Aendelee kubariki watu wote wa Hai na watu wote wa nchi yetu ya Tanzania, wajue kwamba kuna kila sababu ya kutoa na kufanya kwa ajili ya mwingine ili baraka za Mungu zionekane. Asanteni sana na Mungu atubariki sote kwa hilo tulilofanyika. Amen.
Na mimi pia nichukue nafasi hii kuungana na pamoja na viongozi wenzangu pamoja na vijana wenzangu na jamii kiujumla ambayo tumeshiriki pamoja siku ya leo katika, maana naweza nikasema hii ni ibada, kuwatembelea na kuwapa moyo wagonjwa katika hospitali hii. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja, kila mdau aliyeguswa na kuona kwa nafasi yake, kwa namna yake kujiunga au kushirikiana na sisi katika kufanikisha hili. Nimshukuru kaka yangu MC Willehard kwa kulihamasisha hili na kuliweka pamoja mpaka linafanikiwa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru viongozi wote, niwashukuru jamii iliyojitokeza kwa ajili ya kufanya jambo hili. Nichukue nafasi hii kuwaasa vijana wenzetu wana Hai ambao wapo ndani ya wilaya ya Hai na wale ambao wapo nje ya wilaya ya Hai kwamba tujitokeze sote katika kushiriki kuendelea kuipa nguvu maendeleo ya wilaya ya Hai. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana.
Okay, mimi niseme tu kwamba kilichotokea leo ni kitu kikubwa sana. Kinaweza kuwa kidogo kwa kukiona, lakini ni kikubwa sana. Na ningesema mengi sana, lakini kuna mengi ambayo wenzangu wameshazungumza. Nasema umenifilisi maneno. Lakini nilipopita kule ndani, unapokuwa unatoa alafu unamuona mgonjwa anatoka machozi, kwangu mimi ilikuwa na maana kubwa sana. Yaani kuna kitu ambacho, kuna alama kubwa sana ambayo tumeacha siku ya leo hapa kwenye hospitali ya wilaya. Lakini kingine pia, mimi wakati napita, mimi nakaa mita 1 tu kutoka hospitali ya wilaya, lakini nilikuwa sijui kama kuna mgonjwa hapa na miaka 2. Nakaa mita 6, sikuwahi kufahamu, na nakaa mita 1 tu kutoka hiyo hospitali. Na kazini kwangu pia ukielekea upande wa nyuma mita 1, lakini sikuwahi kufahamu hichi kitu. Kwa hiyo unaona pia imetufungua sisi. Hii inatujengea tabia kwamba iko siku mimi nimeshaingiwa na roho kwamba kumbe kuna ndugu zetu huku ambao wana shida. Nitaikuja labda bila MC Willehard. Kwa kuwa Mungu amenibariki kwa wakati huo nitakuja. Kwa hiyo MC Willehard ametuonyesha tabia, ametufundisha kitu chema sana ambacho ni kitu cha kuigwa kwa jamii yote. Lakini kitu kingine pia sisi kama media mara nyingi sana tunaangalia aina ya mtu ambaye tunafanya naye kazi, ana historia gani kwenye jamii, je, ni mtu mwaminifu? Na ndio maana umeona sio ngumu sana kusapoti kitu ambacho anafanya MC Willehard. Kwa hiyo pia inatupa pia tafsiri kwamba watu wengine wakimuiga basi mambo yao yatakuwa yanakwenda. Lakini wakati napita pita pia, maana mtanisamee, mimi naongea professional yangu, mimi mwandishi wa habari, nikifika sehemu sidili na kile kitu tu, anadili na mengine yote ambayo nayaona, na hiyo ndio inaitwa habari. Wakati napita hapa, hata wakati nazungumza sasa hivi, nimefurahi sana kuona jinsi ambavyo hospitali yetu sasa inabadilika. Naona kabisa maendeleo ambayo sio ya kuambiwa yanaonekana hapa kwa macho. Na kwenye ripoti ya MC Willehard alisema viongozi wengi wa halmashauri wamehusika kwenye kuchanga hapa. Alimzungumza mheshimiwa mkuu wa wilaya, akamzungumza dasi, akamzungumza mheshimiwa mbunge na wengine wengi ambao wamechangia hapa. Kwa hiyo tunaona mchango sio hapa tu, michango pia ipo kwenye majengo ambayo tunayaona ambayo yanakuja kuondoa adha nyingi sana ambazo zilikuwepo hapo hospitali ya wilaya Hai. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinaniuma mimi wakati napita huku ni kukuta pia kina mama wanalala kwenye kitanda kimoja wawili. Na hata leo kwa bahati mbaya, bahati nzuri, sijui kama wengine walikuwa wanasaidia, lakini kama nimeiona. Lakini nafarijika napoona pale pembeni kuna jengo lina jipya linajengwa ambalo linakuja kuondoa hiyo tatizo. Kwa hiyo tofauti tu na huu mchango, nimejifunza kwamba wilaya Hai ilikuwa na changamoto, na changamoto ilikuwa ni kubwa. Nimeiona hata leo pale na nikachukua hizo clip kwa sababu baadaye nitakuja kuzitumia kuona tofauti ya mambo yalivyokuwa. Lakini nafarijika ninapoona kuna maendeleo makubwa yanafanyika hapa. Kwa hichi pia nampongeza sana mheshimiwa mbunge wa jimbo la Hai Saashisha Mafuwe, kwa sababu mara nyingi sana namtazama bungeni akiwa anazungumza kuhusu mambo ya hapa. Na kwa bahati nzuri kama mwandishi na taarifa amepata milioni 900 za kufanya shughuli hiyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii kazi ambayo ameanza MC Willehard, yeye awe chanzo tu cha kutuunganisha sisi, lakini tuivae, ibaki moyoni mwetu, tuifanye kesho, kesho kutwa, mtondo na mtondogoo, iwe na tabia yetu. Kwa hivyo Tutasaidia watu wengi sana. Mimi kwangu ni hayo tu, lakini kiukweli leo nimefarijika.
Basi kwa kufunga, niwaombe ndugu zangu ambao tumechangia kwa pamoja, tukumbuke kuna wenzetu wamechangia wameshindwa kufika. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na sisi tuwabariki pia. Nitumie nafasi hii kuwaomba Chadema, kuwaomba CCM, kuwaomba watu ambao wana vyama kwamba tukio linalofuata ambalo ni mwezi wa 9, basi tuungane kwa nguvu kubwa zaidi, tuungane kwa nguvu kubwa. Niwatake radhi Chama cha Mapinduzi, niliwaambia dakika za mwisho sana. Niwatake radhi Chama cha Demokrasia na Maendeleo, niliwaambia dakika za mwisho sana. Na jana nimekutana na mjumbe wake akanipatia mchango wao. Niwashukuru wote ambao wameshiriki. Naomba sana niwape taarifa mapema. Zoezi linalofuata ni mwezi wa 9. Tutaendelea kujuzana siku na tarehe, na sio lazima niliorganize mimi, anaweza kaorganize mwingine na mimi nikashiriki, lakini ni mwezi wa 9. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante.
Nashukuru sana baba.